Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa, tukiwa bado tuko kwenye sekeseke la Chadema, kwa maana bado wanaendelea kuchagua mabaraza ya ndani ya Chadema, kwa maana baraza la wanawake, lakini pia baraza la vijana, lakini pia baraza la wazee. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya baraza la wanawake ambapo katika hali isiyo kuwa ya kawaida vurugu zimeweza kutokea walipokuwa katika eneo hilo la mkutano, kwa maana ya eneo la Ubungo Plaza, ambapo mkutano huo uchaguzi wa baraza la wanawake Chadema BAWACHA ulikuwa unafanyika, ambapo ugomvi huo ulikuwa ni kati ya wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antiphas Lissu na wafuasi wa mwenyekiti wake wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo mambo yakawa sio na kupelekea vurugu. Kwa hiyo mkutano ulikuwa ni wanawake, lakini waliofanya vurugu, lakini pia waliopelekea mpaka kupigana walikuwa ni wanaume. Lakini chimbuko la ugomvi huo ni mabishano kati ya kuimarishwa kwa ulinzi yaliyosababishwa na kutiliwa shaka na moja ya watu waliokuwepo katika lango kuu la ukumbi wa Ubungo Plaza pale. Sasa mabishano haya yalisababishwa na walinzi kuanza kumuondoa mtu huyo na wengine waliokuwepo eneo hilo, na kuanzia hapo hapo na mabishano yakaanza na kushambuliana kukaanza hapo na kupigana ngumi pia kukaanza hapo, na wote ni mwanachama wa Chadema. Lakini kilichokuwa kinatofautisha ni kwamba kuna watu wanasema kwamba wao wanamuunga mkono Lissu, lakini kuna wengine wanasema tunamuunga mkono Mbowe. Kwa hiyo wote wanawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, na mambo yakawa kama hivyo, purukushani zikawa nyingi sana, tafrani ikawa kama hivyo, lakini pia ikabidi waamuliwe ili wasije wakajeruhiana ama isije ikaleta shida pia kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinatokea. Na kumbuka tu ya kwamba huu ni uchaguzi wa mabaraza, bado uchaguzi wenyewe kwa maana ya uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti ambao unafanyika siku ya tarehe 21 mwezi huu. Kwa hiyo bado kabisa uchaguzi wa viongozi wa juu wa chama, lakini huu ni uchaguzi wa mabaraza tu, ambapo baraza la Bavicha kwa maana baraza la vijana, lakini pia baraza la wazee kwa maana Bazecha, lakini pia baraza la wanawake kwa maana Bawacha. Sasa hiki kimejiri jana usiku, wana watu walitaka kutongana ngumi, watu walitaka kupigana makonde kama hivyo namna hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Seke seke likiwa linaendelea ama vugu vugu ikiwa inaendelea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo inapelekea mpaka mgawanyiko ndani ya chama, lakini pia taharuki inaendelea kujiri. Na kumbuka tu kwamba huu mwaka 2025 ni mwaka ambao unakwenda kufanyika uchaguzi mkuu wa kwa maana ya rais, makamu wa rais, rais pamoja na wabunge na madiwani. Kwa hiyo mambo yanaenda kuwa mengi sana, lakini pia mambo yanaenda kujiri kuwa mazito kweli kweli, na hiki ndicho ambacho kinaendelea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.